Tunamwomba Mwenyezi Mungu ayafanye makaburi yao kuwa ni bustani katika bustani za peponi, na wala asiyafanye kuwa ni mashimo katika mashimo ya motoni. Nasi pia tujalie kumaliza umri wetu katika njia salama na anayoiridhia yeye Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa na mwendelezo wa mlango unaozielezea furudhu sala, fardhi za swala, ambazo kwa mujibu wa kitabu tukaisoma ya kwanza, alqiyamu fil fardhi ala alqadir, ni kusimama katika sala ya faradhi juu ya yule mwenye kuweza huko kusimama. Na ya pili tukaambiwa ni an-niyya, kunuia. Ya tatu ikiwa ni takbiratul ihrami, takbira ya kuhirimia sala. Na ya nne ikiwa ni qiraatul Fatiha, kuisoma suratul Fatiha. Na ya tano ikiwa ni arrukuu, ni kurukuu. Kama sijakosea, darsa yetu katika wiki iliyopita tuliishia nguzo ya tano ama fardhi ya tano, ambayo anasema ni arrukuu, kurukuu. Wa huwa an yanhaniya alqadiru, nako ni kuinama kwa mwenye kuweza, bihaithu, kwa namna ambayo tablughu rahatahu rukbataihi, vitapata vitanga vyake viwili kuyapata magoti yake mawili. Bila shaka nguzo hizi tano ama faradhi hizi tano ni wenye kuzifanyia kazi kwa namna ambavyo vitabu vinatuelekeza. Kwa wale ambao walikuwa na mashaka ndani yake ama kutokujua baadhi yaliyokuwa ya wajibu ndani yake, tunaamini kwamba kupitia mwongozo wa kitabu chetu tumesimama katika uhakika wa kile tunachokifanya. Baada ya nguzo ya tano ya kurukuu, leo tunakwenda nguzo ya sita ambayo mwenye kitabu anatuambia asadisu, faradhi ya sita, at-tumaninatu fihi, ni kutulizana ndani ya huko kurukuu. Anafungamanisha nguzo hii ya sita na nguzo ya tano ambayo alisema ni kurukuu. Kwa hiyo nguzo ya sita ni kutulizana ndani ya huko kurukuu ambako amekutaja katika nguzo iliyopita, bihaithu, kwa namna ambayo yafsilu raf'uhu anhu wiyihi, kutapambanuka kunyanyuka kwake kuepukana na kuporomoka kwake, bi an tastaqirra a'dha'uhu qabla raf'ihi, kwa kutulizana viungo vyake kabla ya kunyanyuka kwake. Yani ukiambiwa kutulizana katika rukuu maana yake ni nini? Maana yake unapokwenda kurukuu viungo vyako vipate utulivu utakaoweza kupambanusha kwamba huyu amekusudia kurukuu na wala hakuporomoka kwa bahati mbaya. Kuna utofauti wa mtu anayesali ambaye akarukuu kwa maana amekusudia wakati ule arukuu, ama mtu aliyesimama kikawa kinakuja kitu machoni mwake akainama kukipisha kile kitu. Huyu ambaye ameinama kukwepa kitu, sheria inamuita huku kuinama kwake sio kwa kukusudia, bali ni kukwepa kile alichokikwepa. Hivyo haisabiki kama amerukuu, bali anahesabika ni yule ambaye ameporomoka. Tuko pamoja? Kwa hiyo atumaninatu fihi, kutulizana ndani yake ili upatikane ule utulivu, ni bihaithu, kwa namna ambayo yafsilu raf'uhu anhu wijihi, kutapambanuka. Manake mtu ataweza kupambanua kwamba huyu amerukuu na wala hakuporomoka. Ndio bihaithu, kwa namna ambayo yafsilu raf'uhu anhu wijihi, kutapambanuka kunyanyuka kwake kuepukana na kuporomoka kwake, Bi an tastaqirra a'dha'uhu, kwa kutulizana viungo vyake, qabla raf'ihi, kabla ya kunyanyuka kwake. Wayaqulu, na atasema baada ya kuwa ametulizana hapo mahala parukuu, atasema maneno yafuatayo: subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, kwamba kutakata na mawi ama kutakasika na mawi ni kwa Bwana wangu aliye mtukufu, wa bihamdihi, na sifa njema pia ni zake, ama na kusifiwa pia ni kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yazidu al-imamu alaiha, na wala hatozidisha imamu juu ya maneno hayo. Manake imamu anayesalisha watu anatakiwa ahakikishe sala yake anachunga na wale waliokuwa nyuma yake. Ndio maana ya kusema maneno haya, wala yazidu al-imamu alaiha, na wala hatozidisha imamu zaidi ya maneno hayo. Wayazidu al-munfarid, lakini atazidisha mwenye kusali peke, ama na anaweza akazidisha mwenye kusali peke yake pia. Wa imamu jam'i mahsurina, lakini pia na imamu wa jamaa ya wenye kudhibitiwa, radhu bitatwil, ambao wameridhika au wameridhia urefu wa sala. Maamuma kutegemeana na msikiti uko wapi na kutegemeana na aina ya wale wanaosali katika ule msikiti. Kuna maamuma wanaita hawa ni mahsurina. Mahsurina ni aina ya maamuma ambao aidha msikiti ya vijijini, kwamba hawa mara zote maamuma ndo wale wale, akija mgeni wanajua leo kuna mgeni, hakuna anayezidi wala anayepungua ila kwa dharura. Maamuma wao kwa kujuana kwao wakakubaliana kwamba imamu wetu salishe vyovyote ambavyo utakavyoona unaweza kuzirefusha zile nguzo, hatuna shaka, muda wa kuwa tunasali sala ile aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama yaweza kuwa sio msikiti ambao uko sehemu maalumu ya watu maalumu, ni msikiti kama hivi ambao uko njiani, lakini wakaingia kusali watu ambao ni msafara wao mmoja, na wakasali maeneo ambayo ni ngumu kupatikana mtu mwingine aliyepita akaunga nao jamaa. Wamekuja labda wasafiri wakapanda juu huko wakaamua kusali huko, ama wamepita wasafiri katika muda ambao watu sio wa kusali, wao wanasali kulipa ile sala yao, na wakasali maeneo ambayo pengine pembeni kule darasani. Ina maana anaingia kusali humo baada ya kutawadha, anakuja kusali huku, wala hatoshughulika na wale ambao wanasali kule. Kwa ule msafara wao kwa jua wote, kwa kuwa wote wanajuana, wakaridhika kwamba imamu hata akirefusha sala hatuna neno, imamu huyu anaweza akarefusha sala. Lakini ama imamu ambaye kama hapa pamekimiwa sala, ukaingia mbele ukaanza kusalisha, nyuma kuna maamuma tofauti tofauti, kuna wapita njia, kuna hawa hawa ambao tuko nao kila siku, lakini kuna watoto, kuna watu wazima. Mtoto hana kawaida ya kukaa katika jambo moja muda mrefu kwa utulivu, hana. Kwa hiyo pengine tuna watoto ambao tunasali nao, imamu ikiwa haujachunga nidhamu na hali za maamuma wako, haufai ama hauna sifa au hupendezi kuwa imamu wa maamuma ya aina hao. Na hii ni katika kila nguzo, hata katika kiamu kule kwenye kusoma sura ya pili baada ya suratul Fatiha, maamuma uliokuwa nao, kuna watu wazima hawawezi kusimama muda mrefu, kuna watoto wadogo kama ambavyo tumesema dasturi yao hawana kawaida ya kufanya jambo moja kwa utulivu ndani ya muda mrefu, lazima tu wataleta ule utoto wao. Ama kuna wagonjwa. Kwa hiyo unaweza ukasali swala ikawa ndefu, ikawa wale waliokuwa nyuma yako badala ya kupata ibada, ndio ibada ambayo ndani yake ikawa na Kuchukia ama kuiona ugumu wa ibada waliokuwa nayo. Kwa ndo anasema mwenye kitabu, wayazidu almunfaridu, na atazidisha mwenye kusali peke yake, manake sio lazima pia khiari yake. Wa imamu jam'i mahsurina, na imamu wa jamaa ya waliodhibitika ama waliodhibitiwa, ambao radhu bitatwil, wameridhia kurefushwa swala, watasema maneno haya: Allahumma laka raka'tu, e Mwenyezi Mungu, e Mola wa haki, laka raka'tu, kwa ajili yako nimerukuu, wa bika amantu, na kwa sababu yako ama na kwako nimeamini, walaka aslamtu, na kwa ajili yako nimesilimu, khasha'a laka sam'i, vimenyenyekea kwa ajili yako usikivu wangu, wa basari, na uoni wangu, wa mukhi, na ubongo wangu, wa azmi, na mifupa yangu, wa asabi, na mishipa yangu, wama staqallat bihi qadami, na vyote vile ambavyo zimetulizana nyayo zangu kwa sababu ya hivyo, lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Bwana mlezi wa viumbe vyote. Haya maneno ya kuanzia Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azmi wa asabi wa mastaqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin. Kataja karibuni mambo 9. Maneno haya anaweza akazidisha mwenye kusali peke yake, ama akazidisha imamu ambaye anaowasalisha hawana neno juu ya kurefusha kwake sala. Lakini mbali na hivyo, maneno atakayoyatumia ni yale yale ya mwanzo peke yake, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Tumefahamiana vyema? Hiyo ya sita. Asabiu, nguzo ya saba, al-i'tidalu ni kuitidali au kuitadili. Kiswahili chake ni kulingamana sawa. Wa huwa, na huko kuitidali ama huko kulingamana sawa, an yauda ila ma kana alayhi, ni kurudi pale alipokuwa, kabla rukui, kabla ya kurukuu. Tumeelewa na kuitadili ama kuitidali au kulingamana sawa, maana yake an yauda ila ma kana alayhi, kurudi pale alipokuwa, kabla rukui, kabla ya kurukuu kwake. Wapi alikuwa kabla ya kurukuu? Alikuwa kwenye qiyam. Kwa atarudi pale katika kisimamo chake, ndio itakuwa hiyo rukuu. Sawa sawa. Athaminu, nguzo ya nane ama faradhi ya nane, at-tumaninatu fihi, kutulizana ndani ya huko kurukuu. Wa yusannu raf'u yadayhi, na kunasuniwa kuinyanyua mikono yake, hadhwa mankibaihi, uelekeo wa mabega yake mawili, ma'a ibtidai raf'i ra'sihi, pamoja na mwanzo wa kukinyanyua kichwa chake, qailan, hali ya kuwa ni mwenye kusema, samia Allahu liman hamida, amemkubalia Mwenyezi Mungu yule ambaye amemshukuru. Sawa, au amemsikia Mwenyezi Mungu yule ambaye amemshukuru. Tumeelewana? Rabbana lakal hamdu. Maneno haya ya samia Allahu liman hamida atayasema wakati anaanza kuinuka kutoka kwenye rukuu kurudi kwenye kisimamo chake. Akishafika pale atayasema maneno haya, rabbana lakal hamdu, ni Bwana, Bwana wetu mlezi, ni zako sifa njema. Rabbana, Bwana wetu mlezi, lakal hamdu, ni zako sifa njema, mil as-samawati, ujao wa mbingu saba, sifa njema ni zako. Wa mil al-ardi, na ujao wa ardhi. Wa mil ma, na ujao wa vyote vile ambavyo shita, umevitaka wewe, min shay'in ba'du, katika vitu baada ya mbingu saba na ardhi. Sifa njema ni zako.
Manake ni kumsifia na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna ambavyo ameziumba mbingu na ardhi na ulimwengu wenyewe na walimwengu wenyewe. Tumeelewa na namna mbingu zilivyojaa, mwenye haki ya kusifiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba zipo zimekaa hazianguki wala hazishuki, zinanyesha mvua, ziwe ni za mawe, ziwe za aina yoyote, za mabarafu na kadhalika, lakini ziko vile vile, wala haujawahi kuona siku kwamba leo mvua kali sana kiasi mpaka imesogea hapa karibu, kwamba imezidiwa na mzigo, mbingu imesogea. Iko hivyo hivyo, ardhi iko vile vile, mahma kana itakavyokuwa, zidini mtakavyozidi, pungueni mtakavyopungua, lakini ardhi iko vile vile. Jaeni msikitini mtakavyojaa, pungueni mtakavyopungua, lakini ardhi iko vile vile. Barabara kila namna unavyopita, kubonyea na kutobonyea kutokana na namna ambavyo imetengenezwa, material iliyowekwa juu yake. Lakini ardhi yenyewe kama yenyewe vile ukipita yenyewe kwa asili yake, kazitazame njia za vijijini huko, wala hauwezi ukapita njia ukaona eti mpaka siku ile njia imepitwa sana mpaka ikawa mfereji, itabaki kwa njia vile vile, sawa sawa. Lakini na vilivyomo ndani ya ulimwengu venyewe, mimi, wewe, paka, panya, mdudu, kila unachokiona wewe kimeumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamhimidi kwa kumshukuru na kumsifia kwamba namna gani alivyofanya ukarimu na kuvifanyia wema hivyo vyote alivyoviumba. Kwa hiyo ukishasimama ndio utasema maneno haya, Rabbana, e Bwana wetu mlezi, lakal hamdu, ni zako sifa njema, mil as-samawati, ujao wa mbingu saba, wa mil al-ardhi, na ujao wa ardhi, wa mil ma shi'ta, na ujao wa vile ambavyo umevitaka, min shay'in ba'du, baada katika vitu baada ya mbingu saba na ardhi. Wayazidu almunfaridu, na atazidisha mwenye kusali peke yake, na yule imamu ambaye jamaa yake imethibitiwa, atasema maneno yafuatayo: ahla thanai wal majdi, mwenye utukufu, wal majdi, na utukufu, mwenye sifa na utukufu, mwenye sifa na utukufu, mwenye utukufu na ukarimu, vyote vinaingia sawa. Ahaqu ma qala al-abdu, ni kweli hasa yale yote aliyoyasema mja. Wa kulluna, na sote sisi, laka abdun, kwako wewe ni waja. La mani'a lima a'taita, hayo aliyoyasema huyo mja ndo haya yanayokuja mbele, kwamba la mani'a lima a'taita, hakuna mwenye kuzuia kile ambacho umekitoa, yani hakuna mwenye kuleta zuio kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu umeamua kukitoa, aidha kuwapa waja wako ama kuupa ulimwengu wako kwa namna uliyoitaka wewe, hakuna mwenye kuzuia. Wala mu'tiya lima mana'ta, wala hakuna mwenye kutoa kile ambacho umekizuia, kwamba Mwenyezi Mungu amepanga huyu leo akose, akatokea mwingine akasema huyu atapata, hakuna mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Wala radda lima qadaita, na wala hakuna mwenye kulirudisha lile ambalo umelihukumu litokee. Mwenyezi Mungu amehukumu mambo yatokee kwa namna aloitaka yeye mwenyewe, eti kwamba akatokea mja au akatokea kiumbe anaweza kubadilisha matokeo vile Mungu alivyotaka akafanya kwa namna anayoitaka yeye, hakuna katika ulimwengu huu. Wala radda lima qadaita, na wala hakuna mwenye kurejeza lile ambalo umelihukumu. Wala yanfa'u dhal jaddi, na wala yanfa'u dhal jaddi, hakimnufaishi mwenye cheo, minkal jaddu, kwako wewe cheo chake. Sawa sawa. Wala yanfa'u dhal jaddi, na wala hakimnufaishi mwenye cheo, minkal jaddu, kwako wewe cheo chake. Tumeelewana vyema? Manake mtu namna atakavyokuwa na vyeo atakavyokuwa navyo, lakini haiwezi akafikia mahala eti cheo kikamnufaisha yeye pasina matakwa yako. Tumeelewana uzuri? Au cheo chake kikawa ndio bora chenye kufanya kila kitu bila ridhaa na kuhukumu kwako na kutaka wewe. Manake wewe utatoa kuwapa watu kwa kutaka wewe, Na utawazuilia watu wasipate baadhi ya mambo kwa kuzuia wewe mwenyewe, na wewe ndio utakayehukumu mambo yatokee, hakuna mwingine atakayeweza kuzuia. Tumefahamiana vyema? Maneno haya anaweza akayasema mwenye kusali peke yake ama imamu katika jamaa iliyodhibitiwa. Nadhani kwa leo tutaishia hapo. Wiki ijayo tutakuja kuendelea wa yusannu alqunutu fi i'tidali thaniyati subhi, masala ya kunuti tutaendelea. Tukirudi tena kwa kuyafungua fungua kwa namna ambayo tutakayokuwa tumewafikishwa, tulianzia katika nguzo ya sita. Anasema at-tumaninatu fihi, kutulizana ndani ya rukuu, bihaithu, kwa namna ambayo yanfasilu raf'uhu anhu wijihi, kutapambanuka kunyanyuka kwake kuepukana na kuporomoka kwake. Kivipi? Bi an tastaqirra a'dha'uhu qabla raf'ihi, kwa kutulizana viungo vyake kabla ya kunyanyuka kwake. Unaposali, tulisema kule katika ile takbiratul ihrami. Takbiratul ihrami maana yake ni takbira inayokuharamishia mambo mengi yaliyokuwa halali, lakini kwa kile kitambo unachoingia katika ibada ya sala, kwamba kwa kusoma takbira hii wewe kuna mambo ya halali kabisa, lakini unaambiwa hapa usiyafanye. Lakini pia tukasoma kwa Imamu na Shafi'i rahmatullahi alayhi, yeye anatuambia takbiratul ihrami ndiyo nguzo inayokwenda sambamba na nguzo ya nia na kunuia. Na tulipata swali, kuna mtu akatuuliza, inawezekanaje mtu akanuia ndani ya moyo wakati mdomoni anapiga takbira? Tukaelezea kwamba hata faida yake ni nini ya kutakiwa mtu anuie wakati akisoma takbira, kwamba ni kupatikana utulivu na ile hudhuri ya mtu katika moyo wake juu ya kile anachokifanya ambacho ni mahusiano na mawasiliano baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna Mwenyezi Mungu alivyotuumba, hauna we mahala ambako unaongea direct na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya kwenye sala. Tunaelewana vyema? Hayo maeneo mengine kama yapo ni mahsusina kwa wale ambao wao wenyewe wamefanywa kuwa ni mahsus kwa mambo hayo, lakini ile biljumla, kwa ujumla wa kila mmoja, mahala ambapo ana nafasi ya kuongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala direct ni katika sala. Ndio maana hata ukiwafata wale mashekhe ama ukawafata wanawachuoni hawa ukamwambia juu ya jambo labda linalokukabili katika mambo yako, kama ni kazi pirika, ikiwa atakuelekeza vitu vya kufanya wewe mwenyewe, atakuelekeza vya kuelekeza, lakini hatoacha kukwambia usali. Inuka usiku usali rakaa mbili, kisha fanya moja mbili tatu. Lakini hata vile ukitaka jambo kupata hakika yake, mimi nataka nifanye biashara na milioni zangu 5. Biashara unayofikiria hapa ni kwenda shamba kununua nazi, fuso nijaze, nizite mjini niziuze, ama niende bara nikachukue mchele nilete hapa Dar es Salaam, ama niende bara nikachukue nafaka yoyote nilete hapa Dar es Salaam niuze. Lakini wakati huo huo pia unafikiria ama nifungue duka la nguo, kwani milioni 5 nikipata fremu siwezi kupata nguo kuweka katika fremu nikauza, ama uniuze viatu, zinakuja au zaidi ya 100 kichwani mwako. Inafika wakati sasa nifanyeje? Ukawekewa mlango wa kufanya istikhara kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istikhara, maelekezo utakayopewa kwenda kufanya istikhara yako ni swala. Kwanza utasali rakaa zako mbili, utasoma cha kusoma ndani ya swala yako, ukimaliza utasoma dua nyinginezo, kisha unasubiri jawabu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una haja zako, unaambiwa inuka usiku swali. Ndio utaona hata yale maneno ya kuambiwa hakikisha Usiku wako katika upande wa ibada za sala uhitimishe na salatul witri, kwa kujua kwamba yoyote mja anayejua nini faida ya sala, anayejua kwamba wapi anazungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, lazima usiku ataamka sali walau rakaa mbili tatu. Kwa hiyo akisali basi mwisho amalizie na witri. Fa inna Allaha witrun yuhibbul witra fa autiru, tunaambiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, hakika Mwenyezi Mungu hisabu yake au namba yake ni witiri, na anapenda namba ya witiri. Fa autiru, basi nanyi pia witirisheni, ndio maana ndio salini witri. Kwa hiyo sala ndiyo sehemu unayozungumza na Mola wako moja kwa moja. Ndiyo maana ukaambiwa pale ukinuia, tia nia yako ndani ya takbira yako, maana yake ili upate ile tumanina ya moyo wako inayokutengenezea hudhurul qalbi, utulivu wa moyo, uwepo wa moyo wako katika sala, kwa kuwa pale unaongea na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utaona hata ile kuambiwa inna salata tanha anil fahshai wal munkari, sala inamkataza mtu na tabia, sala inafungua mambo, sala inafanya hivi, kwa sababu ndiyo sehemu ambayo direct tunaongea na Mola wako. Kwa hiyo ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye atakusaidia wewe kutoka katika yale uliyokuwa nayo ambayo unataka Mungu akuachanishe nayo, na usimame katika yale Mungu anayoyaridhia. Yote yale alikuwa na kutengeneza namna gani unatakiwa uwe na ukamilifu wa ibada yako kwa Mola. Tulisoma hata wiki ya jana yule sahaba ambaye alitaka kukatwa mguu, lakini mahala ambapo palionekana ndiyo sahihi anaweza kukatwa mguu na asipate maumivu. Kuna yule ambaye ilikuwa ni katika Qur'ani, lakini pia kuna mwingine ikawa ni katika sala, kwamba huyu akisali utulivu aliokuwa nao unaweza kumkata mguu wake na maumivu asipate. Maana yake huyu alikuwa na hudhuri za hali ya juu, ama walikuwa na hudhuri za hali ya juu kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unapokuwa na hudhuri ya hali ya juu kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, maana yake wewe utakuwa upo hadhir na kile unachokifanya pale mpaka ukikamilishe. Tumeelewana vyema? Ndio akasema utulivu katika kila eneo analolitaja la nguzo la vitendo. Ina maana utakaporukuu, kama kweli unahudhuri kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, hautorukuu ila baada ya kuwa umevimaliza vile vya kusomwa katika qiyam, ndio utarukuu. Na ukifika pale, kwa kuwa kuna vya kusoma pale pia, utatulizana kiasi cha kuweza kuvisoma vile, kisha baada hapo utarejea katika sehemu nyingine. Na hata ukipitia katika vitabu vya fiqh, yale unayoyasema katika rukuu, kama ambavyo tumeona hapa, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi allahumma stilaka rak'atu, mpaka mwisho. Unaporudi katika intidali ukasoma ile dua ya kwenye intidali, la rabbana lakal hamdu mila samawati, mpaka mwisho. Haya ama hivi vimewekwa kwa sababu ya kukusaidia wewe msaliji upate muda wa kukaa na upatikane utulivu. Tumeelewana? Lakini wala si nguzo kwamba ukirukuu nguzo useme maneno haya, usiposema swala imeharibika, wala si nguzo. Kule kurukuu ndio nguzo. Tumeelewana vyema? Yale unayoyasema pale ni dua zile unajiombea wewe kumwomba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zitakusaidia kupata utulivu kwa ajili ya kile unachokifanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana vyema? Kwa hiyo utulivu unapatikanaje? Ni kwa hicho kiasi kwamba utakapokuwa umerukuu pale, anayekutazama aone kwamba huyu amekusudia kurukuu, bali sio kwamba alikuwa anapita nyuki mbele yake kumkwepa ndo akajikuta amerukuu akaona basi natosha moja kwa moja hii. Kwa sababu anayesali kweli hata akija dondora hapa hatomuona, kwa kuwa hudhurul qalbi kwa wapi? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi wengi leo hatusali. Mtu anasali amesimama, wewe uko chini huku unachezea simu yako ama unafanya jambo lako, lakini vile utakavyokutana macho yako na macho yake yeye anayesali, yaani wewe unajistukia huyu ananifuatilia mimi nini, ilhali yuko katika sala. Tumefunga sala, lakini mara kaangalia kulia, mara kushoto. Vile ukigeuka geuka ndivyo ambavyo utakutana na vitu vinavyokutoa katika Utulivu wa sala yako. Mwisho wa siku moyo haupo ndani ya sala, itakuwa unakwenda kama jumba tu linakurukuu linarudi linakwenda. Tumeelewana vyema? Na aina ya vitu kama hivi ama aina ya mafunzo na maelekezo kama haya, ndio pale tunaposema kwamba wakatuchukulia watu wa sekula wakaingiza katika maisha ya kila siku, ikawa ni kitu ambacho wao wamekifanya cha tija kubwa na kina manufaa na kinawanufaisha kweli, kwa sababu wao wamekichukua huko katika Uislamu wakakiweka katika mambo yao na wakakifanyia kazi na kweli kikawapa faida. Chukulia mfano wa dereva leo anakiendesha gari. Mara kadhaa utasikia kwamba katika mastendi ya mabasi huko matrafiki wale mavaiko wana mashine za kuwapima madereva hawajalewa, si ndivyo ama sivyo? Kwamba huyu hana kilevi huyu, manake wanaangalia huyu akili yake iko tamamu. Tumeelewana? Lakini pia ukisomea huo udereva wenyewe, ukienda katika ile mashule yao, wala hakuna udereva mpya utakaopata ambao tofauti na huku mtaani, lakini kule unakwenda kusoma kanuni na sheria za udereva. So unataka kuwa dereva wewe, miongoni mwa masharti unatakiwa uhakikishe katika siku ule unaoingia au pale unapotaka kwenda kuendesha chombo chako hauna hitilafu yoyote katika mwili wako. Unaendesha gari, umekutana na askari njiani kakusimamisha trafiki, mbona hujafunga mkanda? Ah, tumbo linaniuma bwana. Sheria inasemaje kama unaumwa uendeshe chombo ama usiendeshe? Usiendeshe, kwa sababu ukiwa unaumwa kisha ukakaa barabarani unaendesha gari, akili yako itashughulika na ugonjwa, itashughulika na udereva. Kwa hiyo utulivu unatakikana kwa asilimia zote. Wamechukua kwenye swala huko, wakaona kumbe hawa wanaposali wanatakiwa utulivu mkubwa kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, ambao ndio wanawatengenezea maisha yao na wanafanikiwa wakiswali kweli katika utulivu huo, nao wakachukua wakaweka katika misingi yao na wanafanikiwa kweli pia katika mambo yao. Kuna mtu anaweza kumpigia simu wewe asipokee simu yake, simu yako unapiga mchana inaita kutwa nzima, unapiga hapokei. Ukija baadaye kuwasiliana naye, bwana nimekupigia kutwa nzima hujapokea. Wakati unanipigia nilikuwa kwenye kikao bwana, na vikao vyetu sisi tukiingia na simu zenyewe tunaacha nje. Kwa nini unaacha simu nje? Kwa sababu kule ndani unakutaka ushughulike na jambo lao tu. Kwa hiyo wewe ukija na simu yako wewe, inawezekana sisi tunaongea hapa, wewe ukafungua mtandao ukashughulika na mambo mengine. Inawezekana tunasoma huko ama tunaongea huko ama tunaliwasilisha jambo, wewe ukapigiwa simu nyumbani kwenu huko ya ghafla, ikakutoa katika utulivu wa jambo. Ndio siku ile nikatoa mfano kwamba hata zamani ulikuwa unakuta wazee wetu kwamba nyumba fulani kuna msiba umetokea usiku, nyinyi huko mtapata taarifa alfajiri. Unakwenda msikitini alfajiri, baada ya sala imamu anatangaza, jamani, tunatangaza msiba mtaa fulani hapo wamefiwa na fulani, taratibu za maziko wanapanga, watatuarifu. Lakini leo mtu anakufa saa 8 usiku, unapigiwa simu wewe, bwana, huku maji yashamwagika huku, vipi tena? Ambia fulani amefariki. Anaye simu ana hakika pigia, huna lolote la kufanya. Hautoenda kuchimba kaburi wakati ule, hautokwenda kufunga turubai, hautofanya jambo lolote. Lakini atakachokwambia kwamba nimekujulisha ili ukiamka ujue kwamba kuna nini, kuna msiba. Kwa nini usimpigie alfajiri? Si umetaka akiamka akute kuna habari ya msiba, pigia alfajiri. Na wengine ndio kakuta na simu zenyewe wanazima kabisa usiku. Akikuta mwenzie anamlaumu, bwana, nimekupigia sana jana usiku, simu umezima. Ambia usiku muda wa kulala sio muda wa kukaa na simu. Wewe kwa taarifa yako nitafuta asubuhi. Kwa sababu hata usiku likitokea hakuna namna ya kuweza kufanyaje kulifanya. Yako mambo usiku tunaweza kuyafanya. Unakaa peke yako, umezidiwa, kwa mpigia mwenzio aje kuchukua kupeleka hospitali. Kwa hiyo muhimu ni kujua kwamba hizi tumanina katika nguzo ni kukutaka wewe uwe na utulivu wa kweli kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea akasema, wala yazidu al-imamu alaiha, imamu hatoyazidisha maneno mengine baada ya hayo ya subhana rabbiyal azim, maneno ambayo subhana rabbiyal azim wa bihamdi, kutakata na mawi ni kwa Bwana wangu mlezi na sifa njema ni zake. Sawa? Kuna mtu aliwahi kuulizwa darasani Hii kutakata na mawi maana yake ni nini? Kiswahili cha wazee wetu hicho. Leo kuna mtu pia hapa anaweza kumuuliza pia akakutazama mara mbili. Na mwingine alikutwa hii tabia ya kujichukulia vitabu kujisomea somea na kutouliza wakati mwingine. Ni kama mfano yule aliyosoma hadithi ile ya masala ya kutaka kula, ukitaka kula basi Mtume anaelekeza alwudhu qablahu walwudhu ba'dahu. Mtu alifundisha watu akawaambia, ukitaka kula Mtume anaelekeza utawadhe kabla ya kula na utawadhe baada ya kula. Mmoja akaenda katika darasa, aliposikia ile bwana anaelezea hivyo, akanyosha mkono akauliza, naomba kuuliza, ina maana chakula kinatengua udhu? Manake kula kabla ni sawa, inawezekana huko nilikotoka sina udhu, nitawadhe nile, sawa. Lakini je, na hii kula kutawadha baada ya kula, ina maana kula kunatengua udhu? Akasema ndio Mtume kashasema hivyo, mimi nifanyeje sasa? Kumbe hakuelewa alwudhu qablahu walwudhu ba'dahu ni kunawa kabla ya kula na kunawa baada ya kula. Sawa sawa. Kuna hii nayo subhana rabbiyal azim wa bihamdi, kutakata na mawi ni kwa Bwana mlezi mtukufu, yani kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, wa bihamdihi, na sifa njema ni zake. Kutakata na mawi ndio nini? Au kutakasika na mawi ndio nini? Manake ni kuepukana na kila sifa mbaya mbaya, ndio maana ya kutakata na mawi. Sawa sawa. Subhana rabbiyal azim, manake kuepukana na kila sifa mbaya mbaya ni kwa Mola wangu mlezi na aliye mtukufu, na sifa njema ni za kwake. Mungu hana sifa mbaya yoyote. Tumeelewana vizuri? Mungu hana sifa mbaya yoyote, sifa zake ni njema tu. Hana sifa mbaya. Sasa mbona tuliambiwa huko kwamba hata hao majambazi, wachawi, washenzi wa tabia wanapofanya yao pia wanafanya baada ya kuwezeshwa na Mungu, wala wamefanya wenyewe. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kule kufanya sio Mungu, ni yeye mwenyewe. Ni sawa na wewe mtu kaja kukuomba hela ya kula ukampa pesa, nenda kale, au haja kuomba wewe ukampa pesa kwamba wewe ni kijana wangu nakulea na huna kazi, 10,000 hii kwa ajili ya chakula chako, mimi nakwenda kazini. Yeye mwenyewe akaamua ile pesa aende akabeti. Makosa ni yako au ni yake? Akaamua ile pesa akanunue bangi avute. Makosa ni ya wewe uliotoa pesa au makosa ni yake aliyokwenda kutoa? Wewe uliotoa huna makosa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kila mmoja akampa afya yake na akampa utimamu, lakini pia akampa miongozo. Inna hadainahu sabila imma shakira imma kafura. Kisha tutakampa uongofu mwanadamu katika njia ya kuifuata. Mwenyewe ana jukumu sasa, imma shakira wa imma kafura, afuate kulia akafanikiwe, ama aende kushoto ili akafeli. Sasa kama ndivyo, kulikuwa na haja gani ya kuumba njia mbili, kulia na kushoto? Ndio maana ya mitihani. Ili uwe mtihani lazima kuwe na kosa na pata. Na ndio ukisoma katika sheria unaona kwamba maelekezo yanakuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu. Mwanadamu tokea tone la manii linaingia katika mfuko wa uzazi wa mama, anakuwa miezi yake 9 ama zaidi na hapo, kama ni miaka 2 na kuendelea, maana mimba ina zaidi ya miezi 9. Elimu nyingine nayo hiyo. Mtu mkewe kafikisha mimba miezi 10 anaanza kuhaha, itakuwa kuna usaili umefanyika. Kuna watu wamezaliwa mimba zao miaka 3, sio miezi 9. Haya, huyu nayo ingekuwa ndio yeye mkeo, mimba imekaa mwaka wa pili, ungefanyaje? Lakini wapo waliozaliwa hivyo, tuache, sio mada yetu. Kwa hiyo ikakaa mimba miezi 9 au na zaidi hapo, akazaliwa mtoto, akalelewa, akanyonya kwa mamake miaka 2, baada hapo akakuwa. Sheria inamwambia kwamba huyu ili afikie wakati sheria inamzingatia kila anachokifanya. Angalia, sheria sio jamii, sheria kumzingatia kila anachokifanya pale atakapofikia wakati gani wakubali, ndio daftari lake sasa linafunguliwa, anachokifanya kinanakiliwa. Kwa nini huku kuanzia 0 mpaka miaka 14, 15 na wengine miaka 8, 9, Kwa nini huku hapajaandikwa? Hakuandikwa kwa sababu ndio kipindi ambacho mzazi unatakiwa uhakikishe mwanao anafanyaje, anaijua dini yake, analijua zuri na analijua baya lake, ili akija huku mbele asije akakutukana wewe mzee wake. Sisi tumeelewana vyema? Wale wanaozungumzia masala ya vipindi vya kulea, bwana mmoja anasema mtoto au mwanadamu ana hatua tatu katika maisha yake za ulezi. Sawa? Ya kwanza anaitwa rais. Tunamfahamu rais? Leo tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio? Ukipitia katika yale anayoyafanya rais au katika maisha ya rais namna anavyoishi, ana kundi la watu kama sio nchi nzima ama zaidi ya nchi ambalo linamwangalia yeye usalama wake. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu muhimu ambaye anategemewa katika kuiendesha nini nchi. Kwa yule hata wakati mwingine anaweza akataka kufanya mambo kwa utashi wake wa kibinadamu tu. Huyu rais wetu alihojiwa safari moja katika moja ya vipindi, akaulizwa kuhusiana na changamoto ambazo anakutana nazo yeye kama yeye. Akasema kuna wakati kama mama mwenye familia anatamani niingie jikoni nipike, lakini nafasi inanizuia. Ambaye wewe rais huwezi kuingia jikoni kupika. Wakati yeye mwanamke amefundishwa kwa kupika, amefundishwa kufanya usafi, lakini nafasi inamzuia, anamwambia huwezi kufanya hilo. Uingie jikoni tena, ukiungua itakuwaje? Au kafue tena, mikono yako ikiharibika na masabuni haya itakuwaje? Utachoka. Sasa mtoto pia kuanzia mimba ilipotungwa mpaka anakuja anazaliwa, yule bwana akasema mpaka miaka 6 7 mtoto anaishi katika mazingira hayo ya rais. Nenda nyumbani kwa mkeo ambaye hana ujauzito, sawa, mpelekee udongo leo, zawadi ya udongo wa shilingi 100 150, mpelekee. Mwambie mke wangu nimekuletea zawadi. Anaweza kutandika na usoni. Mke huyo huyo ambaye alipokuwa na mimba huko nyuma alikuwa anakuagizia ama anatoka nyumbani anakwenda kutafuta sokoni, anataka udongo tu. Lakini leo hana mimba. Kwa nini kula anataka udongo? Mtoto anamsumbua, anaamini kwamba ile ndio tiba yake. Alikuwa anakula vingine ambavyo pengine alikuwa hata havipendi kabla ya hapo, lakini kwa ajili ya afya ya mtoto wake ametumia, kwa sababu anaambiwa ukila hichi utampa afya mtoto wako, ukiacha hichi utamdhoofisha afya yake, na hichi usile kwa sababu kitafanyaje? Kitamuumiza mwanao. Tumeelewana uzuri? Ndio zile kliniki zikawekwa kwamba mtoto mwanamke akiwa mjamzito aende kwa daktari, kuna maelekezo ya kupewa, kwa sababu kuna vitu anaweza akatumia vikamwathiri ujauzito wake. Kwa hiyo yote ile mtoto yule anaitwa rais mpaka alipozaliwa. Anachokitaka akilia tu kidogo, nyumba nzima inakwenda taharuki mpaka anyamaze. Akitaka uji wa ulezi ndio atakaopikiwa. Akiutema ule tutampikia ndizi, tutaponda ponda. Akizikataa tutafanya kitu kingine. Hapo hakuna masala tena sina hela. Anakwenda chekechea mtoto, anapelekwa shule kwa mavazi mazuri, pengine akawekewa na usafiri, na pengine akapewa na pesa ya matumizi. Amekwenda, alipofika darasa la kwanza, ngoma inaanza kushuka. Akiamka asubuhi, mimi sitakwenda shule. Unasemaje wewe? Nitakutandika. Wakati kule alipokuwa chekechea akisema aende shule, unambembeleza, twende nikakununulie vitumbua, nitakununulia gari, fanya hivi. Lakini huko amefika kwenye primary, unagombana naye. Sasa wanasema kutoka kule kwenye mimba mpaka kuja miaka 6 7, huyu ni rais. Akitoka hapa akiingia miaka 7 mpaka anakwenda katika miaka ya kubalehe 15, 18, 17, huyu anaitwa kipindi hichi yupo katika kipindi cha mateka, al-asir, mateka. Yaani ni kipindi ambacho mtoto anakubali kupokea chochote katika akili na macho yake anachokisikia na kukiona, kikawa ndio mfumo wa maisha yake. Shaelewa? Sisi watoto wetu leo hatuwaanzishii huko miaka 6 7, toka huko miaka 4 5, mtoto akishasikia kila kitu, anajua vipindi vyote vya kwenye TV, anajua kila kinachoendelea nyumbani, anajua kila anachokiona barabarani. Miaka yake 6 7 tu. Sheria inakwambia huyu anakwenda hivi, anatekwa. Watu wa sekula wakaangalia hiyo, wakachukua, wakasema huyu hapa ndio kuanza kumfundisha yes no. Wakamwekea primary school. Miaka mingapi? Miaka 7. Wewe huko miaka 7 ile uko madrasani unafanya nini?
Unamfundisha Yasini kwa ajili ya kuhitimisha kila Alhamisi, na maulidi kwa wingi, unaimba tu kasida zimeisha kupita kiasi. Msomeshe kasida zako, lakini na dini pia anasoma. Muhifadhishe Qur'ani, lakini pia anaijua Qur'ani yenyewe, au anaimba kama kasuku tu. Kule wenzetu shuleni kule, mtoto anayesoma kweli shule, akienda primary, akimaliza primary, akija nyumbani na Kiingereza chake, shule yake pevu, mnatafutana kama nyinyi hamjaenda shule. Lakini huku kwetu madrasa zimebaki kuwa ni miradi tu. Wakati mwingine mwanafunzi anaanza madrasa tokea alipopelekwa chekechea na huku na kuletwa madrasani mpaka amemaliza shule la darasa la 7 shule ya msingi, na bado yuko madrasani. Anaanza form 4, kama ni mtoto wa kike pia hajui hata kujistiri, hajui hata kutawadha, anachojua yeye kuimba nyimbo tu. Na kama kuja madrasani huko ndo hatari siku hizi. Kuna wanafunzi huko kazi yao maulidi tu, wao hawaonekani chuoni mpaka siku za maulidi, hawaonekani mpaka kipindi cha kujiandaa na maulidi kwa ajili ya mazoezi, hawaonekani mpaka kipindi cha kukaa chini kuangalia mchele umepatikana, umetimia, hujatimia. Wakati mwingine ndio unapowapa nafasi hata wale wanaoyapinga maulidi, kwa sababu wale hawana zitu zile, yani wanakuja na hoja ambazo hazina mashiko za kuchukia kitendo na kukilani baadhi yao, sawa sawa. Lakini kama wangelikuwa wanakuja na hoja hizi kwamba maulidi kweli ina faida, lakini mbona hizi maulidi zetu au hizi maulidi zinazofanywa, mbona hao wanaosoma maulidi wenyewe hawajui kutawadha? Mbona hawamjui mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na ndio utaona athari yake leo kwamba tunafanya maulidi, lakini akijitokea mtu kutikisa tu kwamba maulidi ni bid'a, watakao kuja kujibu sio wale wanaopiga dufu. Wanaopiga dufu hata wajibu hata mmoja. Asilimia kubwa watakaojibu ni tunangojea mashehe ndio waje wakae huko waseme kwamba maulidi bid'a, maulidi bid'a, lakini bid'atun hasana, maulidi ipo sio bid'a, maulidi imefanywa hivi na istishhadi mbalimbali watakazozitoa. Lakini sisi ambao ndio tuko huko madrasani tunakaa na vitoto vidogo, hawa ndio ilikuwa wa kuambia huku chini wenyewe, fikia wakati waweze kujifanyaje, kujitetea. Tumefahamiana vyema? Sasa watu wa shule wakamchukua mtoto miaka 7 wakakaa na yeye. Anapoingia katika umri wa juu sasa, sheria ya Uislamu huko anakuambia kwamba baada ya kipindi cha mateka anakwenda katika kipindi cha kuwa ni waziri. Waziri manake ni mtu ambaye unashauriana naye, kuna jambo utamwambia, utamsikiliza fikra yake, naye pia atakwambia. Sasa kuja katika Uislamu, ikiwa mtoto ulimtengeneza kule chini kama alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile moja ya hadithi alipozungumzia masala ya sala, muru auladakum bisalati li sab'in, waamrisheni watoto wenu kusali kwa miaka 7. Sawa sawa. Wadhribuhum li'ashrin, na wachapeni ama waadhibuni adhabu ambazo zitakazoonyesha kwamba wameacha swala, swala ni muhimu kwao wakifikisha miaka 10. Sasa hii waamrisheni kusali wakiwa na miaka 7. Hivi mtu anaamrishwa asichokijua? Anayeamrishwa huwa anaamrishwa asichokijua? Haiwezekani, lazima afanye akijue kwanza. Tumeelewana? Kwa hiyo muru auladakum bisalati li sab'in, waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa na miaka 7. Manake hawa toka na miaka 5 wako madrasani wanafundishwa kusali, wanaelekezwa soma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Na wewe wala usipate taabu kwamba mtoto kumfundisha hiyo kuisoma hiyo Qur'ani mpaka awe na akili timamu, awe na akili. Shekhe, fuatilia watoto wa nasari. Mwalimu amekaa hapa ina akili zake timamu, anacheza na watoto, anawafundisha wiki nzima, anawafundisha A for nini? For apple, si ndio? Wiki nzima anaimbisha hivyo tu, wala hana kipi anachokifanya. Lakini ile wiki moja anayomuimbisha kile, ndani ya wiki 4 kamwimbisha maneno mangapi? Maneno 4. Huyu ni sawa sana ambaye hajui kitu. Sasa na wewe pia unayekaa naye mtoto huko madrasani, wiki ya kwanza mfundishe japo neno moja tu la Kiarabu, au mfundishe hadithi moja tu fupi, wiki nzima mwimbishe. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qulil haqa walau kana murra, sema kweli japokuwa kusema kweli ni uchungu. Mwimbishe wiki nzima, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mapumziko. Hii hadithi haitooza katika ubongo wake, itakaa. Ukipata wiki 4 umeingiza hadithi ngapi? 4. Ukipata mwezi mmoja ambao una wiki 4, ukipata miezi 10 una wiki ngapi? Wiki 40. 40 Nawawi maana yake kumbe huyu huko mbele akili ikichanganya na uwezo wa kusoma 40 Nawawi ndani ya mwaka mmoja au pengine miezi 6, lakini huko chini ulimmezesha vihadithi vifupi vifupi hivi, vihadithi vya kitabia. Huyu hawezi kuharibika tabia. Ndio ikifika wakati wa kushauriana naye utaongea naye vizuri, lakini haukumwandaa, ikafika wakati unataka awe mshauri wako, ndio pale anakuambia mdingi, vipi mdingi, ungechelewa mwenyewe ungekuzaa vile vile, wewe umenitangulia tu, kwa sababu haukumjenga. Niliona posti moja, sijui nani aliposti, lakini alisema namna wazazi wanavyodharau madrasa ndivyo watoto pia wanavyopoteza maadili katika jamii. Ni kweli, lakini hapo hapo angalia upande wa pili, utarudi kwamba namna pia tulivyokosa walimu wa kutufundishia watoto maadili, ndivyo hizo madrasa zenyewe pia zimegawanyika. Kuna madrasa inafundisha maadili, kuna madrasa inafundisha kutokuwa na maadili. Shakuta madrasa ndo wamekusanyika kwa ajili ya kwenda shughulini na usafiri wa mabodaboda siku hizi, mwalimu amepanda na mwanafunzi wake wa kike, binti aliyekomaa, amepanda naye mshikaki, anaenda naye shughulini. Na kuna mtu akikosa madrasa hiyo katika shughuli yake, anaona shughuli haijafanyika. Shakuta madrasa jimama jizima, shekhe anatoka naye anakwenda maulidini usiku, na wewe mzazi unamruhusu binti yako miaka 17, 18, 19 anakwenda shughulini. Ukifika usiku saa 8, saa 9, ustadhi wake anakuja kubomoa mlango, anamrudisha. Odi odi odi. Umemrudisha binti, wana uli alfajiri na wewe, basi hamna mwalimu, hamna neno mwalimu, tunashukuru kwa kumrudisha salama. Salama kweli? Kwa ndio ukakuta ndani ya hizo za madrasa pakaingizwa na hivi ni virusi ambavyo vinaingizwa, virus ambazo zinaingizwa na watu wasiokuwa na matarajio ama hitajio zuri katika dini. Hata misikitini huko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuvunja msikiti, si ndio? Masjidun Dhirara, msikiti ambao haukuwa na faida katika jamii, aliamrisha uvunjwe kwa sababu ndani yake hakukuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo hata madrasa hizi ziko madrasa ambazo hazina matokeo mazuri. Kwa hiyo ukitaka kumpeleka mwanao, zingatia madrasa hii, nampeleka madrasa ina maadili. Peleka madrasa mwalimu mwenyewe kapiga bonge la kiduku, unatarajia mtoto huyu baadaye uje ukae naye ushauriane naye, utashauriana naye nini? Unampeleka madrasa mwanao anasoma miaka 5 nyumbani, pia ukizidiwa wewe kuumwa au amezidiwa mzazi wako kuumwa au amezidiwa nani kuumwa, anashindwa hata kukaa chini kukusomea Qur'ani, kukuombea Mungu. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u la. Mtoto mwema atakayekaa chini kumwombea. Unadhani huyu ni kwa ajili ya kifo tu? Kuna wakati wewe pia mambo yako yamekuwa magumu, hayaendi, unakuja msikitini kutushughulisha ku Imam ikhlas tatu, Imam ikhlas tatu. Tukikusomea mambo ya kufanikiwa unatupita hapo na vio tinted umepandisha juu, una habari na imamu wala muadhini. Kumbe unaweza ukamsomesha mwanao dini na usiku ukamwamsha mkakaa kwenye msala chini mkasoma, mkafanya dua na akakuombea Mungu na mambo yakafunguka. Hauna haja ya kumfungia vioo tinted, na ukipata naye pia atakula vile vile. Humu ndani tupo. Basi wakati mwingine hata swala unakwenda nyumbani unalala wewe, alfajiri unaamka kusali, kama ndio unasali msikitini unamwamsha mkeo, Mama Juma, Mama Juma, njoo ufunge mlango asije ukaiba wezi. Inuka moja ufunga mlango. Humwambii Mama Juma inuka ukatawadhe usali, humwambii hilo wewe. Unaambia je kufunga mlango asije ukaiba wezi. Na kama ndio tunaswali majumbani tena unaswali mkeo anakoroma pale, huna habari. Utamwamsha saa 12:30, Mama Juma unachelewa kazini. Mbona kumwamsha kusali? Hivi unajua miongoni mwa hikma za Uislamu kumwambia mwanamke aswali nyumbani? Unajua, unazijua miongoni mwa hikma zake ni ipi? Pamoja na mengine yote yaliyokuwa mabarabarani, vichochoroni humo, kukosekana uhakika wa usalama wao na kadhalika, lakini miongoni mwa hikma zake Ni kuwa nyumba yako inatajwa, anatajwa Mungu na kufanywa vitendo vya kimungu kila wakati, inasomwa Qur'ani kila wakati. Si tunaelewana vyema? Sasa kama wewe unakuja unasali nyumbani kwako huambii wasali, huyo Mungu anatajwa saa ngapi nyumbani? Baraka utaipata saa ngapi ya maisha? Akasema wala yazidu al-imamu alayhi, na wala hatazidisha imamu juu ya maneno hayo. Kuna maneno tukayasoma ile Allahumma raka'atu wa bika amantu mpaka mwisho. Maneno haya huyu kaekea kidhibiti kwamba, yani kaekea sharti, mwenye kusali anatakiwa achunge nidhamu ya waliokuwa nyuma yake, kwamba huku nyuma kuna watu aina gani? Kuna watu wazima, kuna watoto, kuna watu wenye mambo yao, kuna mwingine anasali lakini ana mipango mingi ya kimaisha aliyokuwa nayo, mwingine anataka kwenda airport au safari, mwingine ana mkutano na mtu kwamba saa 7:15 wakutane, pengine Msimbazi hapo kichwa cha daladala, akaona 7 kamili mpaka 7:15 dakika 10 ninasali hapa adhuhuri na wai. Anakuja asali adhuhuri yake kwa dakika 10, wewe tena unaita ucha Mungu uliopitiliza ndani ya swala. Umeambiwa manake ucha Mungu ni kufanya swala iwe ndefu. Insha hii tunakwenda kusali insha hapa, kuna watu wengine wanakaa Mbezi ndani huko, mtu mwingine kutoka mpaka afike nyumbani kwake yani bila ya kutumia lisali moja hajafika nyumbani kwake. Wewe umepewa kibla tena kwa sababu tunapenda sauti yako nzuri ukitusalisha, ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. Umechukua sura nyingine moja kwa moja unaanza na Yasin wal Qur'anil Hakim, labda atakata kwenye mubini, labda unazidi kupogoma, labda aya 10, wewe unazidi kwenda tu. Sheria ya fiqh inakataza au inatuchungisha adabu, tuchunge adabu na nidhamu ya wale wanaosali nyuma yetu. Si tumeelewana vyema? Maana yake ni kwamba unaposali hakikisha swala yako iwe fupi ya kati na kati. Muadhi bin Jabal kama sijakosea, Hudhaifa ibn al-Yamani kama sijakosea, kati ya Hudhaifa ama Muadhi, mmoja katika hao wawili, kumbukumbu hainijia kwa haraka, alipelekwa mahala kuupeleka Uislamu na kuwaongoza watu. Wale watu walikuja walimshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini walichomshtakia nacho? Ilikuwa akisoma sura ndefu katika sala. Kaambia bwana, imamu mzuri kweli, lakini anasoma sura ndefu. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomuuliza yule aliyekuja kushtakiwa, alimuita kwa jina yake, ya fulani, aturidu an takuna fatana, hivi unataka kuwa we ni mchochezi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Angalia neno mchochezi, yani kaitwa mchochezi kwa sababu gani? Kwa sababu anaswalisha swala ndefu sana. Kwamba ikiwa anaswalisha swala ndefu, kuna watu wataichukia swala, kuna watu watachukia msikiti, kuna watu watachukia mambo kadha wa kadha. Kwa nini? Kwa sababu swala yake ndefu yule. Kile kisa cha kipindi hiko walivyokuwa wakisali wanaweza kuongea ndani ya sala, na wengine wakasema kwamba kisa hiki kilikuwa kipindi hivi cha ujahilia wetu wa kisasa. Mtu anatawadha, anataka kuja kusali, amemsikia imamu. Riwaya sahihi niliyoipata mimi ilikuwa mtu amekwenda kumtembelea mwenziwe, kama hapa amekutembelea mtu nyumbani kwako mtaa wa pili, magharibi paka adhiniwa, maisha paka adhiniwa, sala inakimiwa, mkaja wote. Yule mmoja alikuwa sio Muislamu, kwa maana sio mwenyeji katika Uislamu, yani ndo kasilimu sasa. Kwa alipokuja ametawadha, lakini kwa bahati nzuri anajua Kiarabu, sawa, amesilimu sasa, lakini anajua Kiarabu. Walipotawadha kule, anamaliza kutawadha, bwana anamuuliza mwenyeji wake, huyo imamu ndo anasoma sura gani hiyo? Maanake anaona imamu anatiririka tokea wanatoka nyumbani mpaka wanakuja haja rukuu yule. Akaambia hiyo inaitwa Suratul Baqara, hiyo inaitwa Suratul Baqara. Yule bwana anajua jua Kiarabu, kwa Al-Baqara manake ni ng'ombe, Suratul Baqara manake ni sura ya ng'ombe. Sasa katawadha pale, mashallah ndefu. Akasema yeye ndefu. Imamu akarukuu.
Wamaliza pale bwana, unajua ule utawadhaji kuelekezana. Wanakuja wanaingia ndani, imamu kasharudi katika rakaa ya pili, amemaliza ile ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, amin. Alipomaliza amin, sura ya pili akaanza alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Yule akasikia neno fil, akamuuliza yule mwenyeji wake, na hiyo nayo ni sura gani? Akaambia hiyo suratul fil. Fil maana yake ni tembo. Bakara ni ng'ombe, fil ni tembo. Sawa sawa. Kwa akili ya haraka haraka au unavyojua wewe, kati ya ng'ombe na tembo nani mkubwa? Tembo ni mkubwa, si ndio? Kwa hiyo alipoambia hiyo ni suratul fil, akamwambia basi sawa, akamvizia mwenzake, amesogea mbele yule bwana akarudi nyuma na simu akazima katika mlango wa pili, anaondoka zake. Mara imamu karukuu. Baadaye alipokuja kuona tena, bwana mbona sikukuona tena, naangalia nyuma sikuoni. Akasema ah, yule bwana akasema al-Baqara maana ng'ombe tu alikuwa mrefu vile, huyo tembo tena singefika saa 8 usiku pale, nikaamua niondoke. Akaambia ah, wewe umezifasiri ukubwa wa sura kwa ukubwa wa wanyama. Hapana, ile Bakara, fili, yale ni matukio ambayo yanakuwa yako ndani ya zile sura tu, wala haimaanishi kwamba sura ni ndefu kama ng'ombe au ndefu kama ukubwa wa tembo. Haisa maana yake nini? Kwamba tunachozungumzia masala ya kuzirefusha swala wakati maamuma uliokuwa nao ni maamuma wenye hali tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wa fiqh wanatuambia usirefushe swala muda wa kuwa maamuma uliokuwa nao aidha msikiti wa wapita njia kama hivi, kwamba uliokuwa na wadhuhuri sio toka kuona wala siri wala siri sio magharibi. Wanakuwepo wengine ndio kila siku wapo, lakini pia wapo ambao wanaopita njia, lakini pia wapo watu wa biashara humu ndani. Mtu ataka asali mara moja wawe kwenye biashara zake. Sasa wewe tena unavyozidi kupogoma, maana yake unamchelewesha kwenye biashara. Mwisho wa siku hata ule utulivu na hudhuri yake katika sala inaondoka, anazidi kukulani wewe kwa sababu sala unazirefusha. Inshallah kwa leo tuishie hapa. Wiki ijayo inshallah tutakuja kuzipitia tena hii nguzo ya 7 na ya 8 katika upande wa maelezo kuyafungua zaidi. Mwenyezi Mungu atuafikishe katika yale anayoyaridhia, atuafikishe katika yale anayoyataka, lakini pia tunyoshe ibada zetu na tunayoyafanya katika mstari ulionyooka. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.